Afisa utamaduni mkoani Mwanza James William ametoa wito kwa vijana kufanya kazi kwa bidii na kuishi utamaduni wenyewe na kusema utamaduni upo katika mavazi pamoja na utendaji kazi. Ameyasema hayo Machi 8 katika uwanja wa Furahisha katika maadhimisho ya siku ya wanawake yaliyoambatana na tamasha la Chifu Hangaya Festival 2025 na kuwaomba vijana kugeuza sanaa kuwa ajira kwao, hasa kipindi hiki ambapo kumekuwepo na changamoto ya ajira kwa vijana.
Ndugu wananchi, naomba tuelewe maana ya utamaduni tunapoongelea na kutofautisha na sanaa. Utamaduni tunapoongelea, utamaduni ni maisha kwa ujumla wake na ni kitambulisho cha kila mtu na kila taifa. Taifa lisilo na utamaduni ni kama taifa lililokufa. Sisi Watanzania tumerisi utamaduni mzuri sana kutoka kwa mababu zetu. Tumemisi mila nzuri, desturi nzuri, mavazi mazuri, lugha nzuri, japo sasa hivi kutokana na utandawazi tumeanza kuzipuuza lugha zetu. Sasa utamaduni wetu umekuwa ukijionyesha ama tukiutangaza kwa kupitia sanaa, na ndiyo maana hapa tunachoonyesha leo ni sanaa. Tunaonyesha sanaa ya ngoma, sanaa ya nyimbo, sanaa ya mavazi, sanaa za sarakasi na vinginevyo. Hizi sanaa ndio zinazotutambulisha utamaduni wetu. Na kongole sana, pongezi sana kwa waandaaji hawa, maanake wamejaribu kugusa kila eneo la utamaduni na sanaa yake imeweza kuonekana. Changamoto tulionayo ni sanaa yetu ituwezeshe kupata kipato na ajira. Kwa sasa hatua tuliyokwenda ni nzuri kwa upande wa nyimbo na wasanii wa kizazi kipya, lakini bado hatujafanya vizuri katika kutangaza sanaa ya ngoma. Ngoma ikipigwa hapa sote tunafurahia, lakini bado hatujafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inatupatia ajira na inawapatia kipato.
Aidha, mkurugenzi wa Cheza Kidance na mwandishi wa habari Star TV Bernard James amesema taifa bila utamaduni ni mfu, hivyo Tanzania sio mfu kwani inaishi katika utamaduni wake.
Utamaduni ni sawa na taifa mfu. Maneno hayo aliwahi kuyasema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mimi leo nasema hapa kwamba taifa bila utamaduni ni taifa mfu. Taifa letu ni hai kwa sababu linaulinda na kulea utamaduni wetu wa Kitanzania. Tanzania hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba kila mtu anawajibika rasmi na kisawasawa katika kuenzi, kulea, kupigania na kutetea utamaduni wetu. Kwa ufupi kabisa ni kwamba tamasha hili Chifu Hangaya Utamaduni Festival lilianza rasmi mwaka 2023 kwa wazo ambalo rasmi utekelezaji wake mgeni rasmi ulianza mwaka 2025. Mwaka jana ilikuwa tuanze utekelezaji, lakini kwa sababu ya shughuli nzito za kitaifa zilizokuwa zikiendelea katika jiji letu la Mwanza kwa baraka kubwa sana, tunakumbuka kwamba Mwenge wa Uhuru ambao ni nuru kabisa ya taifa letu ilizimwa katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini vile vile Juma la Vijana Kitaifa liliadhimishwa jijini Mwanza, lakini kumbukumbu pia ya mpendwa wetu mwasisi wa taifa, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sherehe hizo zilifanyika kwa mafanikio makubwa jijini Mwanza. Hilo lilitulazimu kuahirisha Kufanya lile tamasha katika jiji la Mwanza, na ndio hivyo tukalitekeleza mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la Chifu Hangaya Utamaduni Festival ni kuuenzi kwa damu, kwa jasho na kwa kila kitu utamaduni wetu mzuri ambao ni wa pekee ulimwenguni. Tupigie makofi utamaduni wetu wa Kitanzania. Pamoja na hilo, tunajua kwamba utamaduni wetu una utajiri mkubwa sana wa fursa. Tunapoongelea swala zima la utalii, tunafahamu kwamba filamu ya Royal Tour imetuletea watalii wengi. Tunapoongelea utalii, watalii hawawezi wakaja sehemu ambapo hakuna wakarimu, hakuna umoja, hakuna upendo na mshikamano na maadili mema. Wanakuja kwa sababu utamaduni wetu ni mzuri zaidi. Tunajua.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa mila wamesema wataendelea kudumisha utamaduni wa Kitanzania kwani ndio nuru ya taifa la Tanzania.
Hapa nipo kuja kusherekea siku ya kina mama, tukiwa machifu sisi. Mkubwa wetu Chifu Hangaya ambaye ni Mama Samia. Tunafurahi sana sana huyo mama anavyotuheshimisha kina mama wote Tanzania, dunia nzima. Naombe sana kina mama mnavyojitokeza kwa wingi, sasa tunaingia kwenye uchaguzi, tutafute nafasi zozote zile, mgombee nafasi mbalimbali.
Haya, tunamaliza tunamaliza. Tunawashukuru sana. Nyoka bado wapo, watakaotaka kupiga picha nao watapiga picha nao.
Unasikia eh? Mimi nimetoka Buchosa Geita. Sima zangu mbili ekuru tano na ekuru tano, lakini hatujaanza kutembelea maigongoni, lakini nimeanzia Buchosa na Geita.
Wimbo uje juu, wimbo uje juu, wimbo uje juu.
Umenielewa?
Na tamaduni zetu za Kitanzania, kwani tunaamini kizazi chetu chote kinalelewa na tamaduni zetu.
Mheshimiwa Gwajima sasa akatukamata, lakini afisa utamaduni yupo, hakuna shida.
Kwa hiyo mama ameliona ni vyema sana jambo hili, akalirudia kwa 100%.
Tuwape maiki, tuwape maiki.
Shairi la Chifu Hangaya, akina mama tunawapongeza sana, na tamaduni za Tanzania zinawaenzi na kuwaheshimu akina mama, kwa sababu hata mimi mfalme naitwa kwa kupitia ubini wa mama katika mila na desturi ya.
Ruka, hebu kaa. Haya, tukuone sasa. Asante. Mzee wa Meri.
Ni News Update Media na mimi ni Fred Seleli.